Kati hivi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara ikielekea ukingoni, na kwa kiasi kikubwa yanayozungumzwa mengi ni kuhusu maswala ya usajili na baadhi ya timu pia zikiwa zimeshakwisha kukamilisha yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa, kwa maana wako baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusaini kandarasi na timu zao zile ambazo zilikuwa zikitajwa, akiwemo kina Shabani Jumaa, lakini pia kina Edward Charles Manyama ambaye anatoka Ruvu Shooting na kujiunga na miamba wa soka wanalambalamba wa Azam FC, mabingwa mara moja wa Ligi Kuu Tanzania Bara tangu kupanda kwao, na hawa ni waoka mikate Azam FC ambao wameshakwisha pia kukamilisha, na wako baadhi ya wachezaji ambao nao wameongezewa mikataba ya kuendelea kusalia katika vilabu vyao, wengine pia wakiwa bado hawajaongezewa mikataba na wengine wakiwa kwenye michakato ya kumalizia ligi kuu na kujijua kwamba wako kwenye nafasi gani kunako ligi hiyo. Vita ya mabingwa wawili, miamba wa soka Tanzania Simba Sports Club na miamba wa soka Afrika ya Kusini ama South Africa Mamelodi Sundowns wapo katika harakati za pamoja za kutafuta saini ya kiungo wa mshambuliaji raia wa Uganda Allan Kateregga. Je, unadhani wapi ambako atatua? Huyu ni mchezaji ambaye Simba wanamhitaji kwa sababu kocha amesema anahitaji namba 8 mwenye uwezo wa kukaba pamoja na kushambulia atakayekuja kushirikiana na Tadeo Lwanga kutoka Uganda. Simba ameonyesha nia ya dhati ya kumhitaji mchezaji huyo Allan Kateregga kutoka Uganda ili kuja kushirikiana na nduguye Tadeo Lwanga ambaye amekuwa akicheza pamoja katika timu ya taifa na hivyo pia kuja kuongeza nguvu na kuwa sehemu mojawapo. Tofauti na hiyo, mshambuliaji wa DC Motema Pembe DR Congo Kadima Kabangu, mshambuliaji huyu amesema kuwa anawasubiri Simba wamalize michezo ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ili aweze pia kufanya mipango ya kuja nchini kukamilisha mazungumzo ya usajili wake. Kabangu ameweka wazi kufanya mazungumzo na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa. Akizungumza na Dream Online TV, Kabangu amesema kuwa viongozi wa Simba wamemwambia kwamba asubiri wamalize mashindano ambayo wanashiriki kwa sasa, ikiwa ni pamoja na kombe la shirikisho pamoja na ligi, ili waweze kufanya mazungumzo ya kukamilisha usajili huo. Tayari nimeshaongea na Simba kuhusu ishu ya usajili na kwa sasa nasubiri tu wao wakamilishe michezo yao ya ligi pamoja na kombe la FA ili niweze kukamilisha usajili wangu, ikiwa ni pamoja na kuja Tanzania. Simba wao ndio wameniambia hivyo. Kocha Gomes yeye amethibitisha kuwa nipo katika mipango yake kwa ajili ya msimu ujao. Mimi nipo tayari kujiunga na Simba, kilichobaki nasubiri tu wao waweze kunitafuta. Kwa hiyo kuhusiana na taarifa ya Simba kusajili ziko wazi kabisa kuhusiana na kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kufanyika mara baada ya kuweza kuwafuatilia nyota kadhaa, wengi wao pia ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wao. Baadhi ya wachezaji wanaotajwa wanaweza kutua katika miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na wako baadhi pia ambao wapo kwenye rada yao na wengi wakiwa wako kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho, huku Simba pia ikiendelea kukamilisha ratiba yake, na itakumbukwa kikosi hicho cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa ya Ufaransa kimekwea pipa kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi dhidi ya Polisi Tanzania. Kikosi hicho pia kilirejea kambini rasmi Juni 8 kuendelea na mazoezi mara baada ya kumalizana na Ruvu Shooting Juni 3 uwanja wa CCM Kirumba, ambako baada ya dakika 90 ubao ulisoma Ruvu Shooting 0 Simba 3. Mchezo huu unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa, umepangwa kuchezwa Juni 19 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Polisi wakiwa wamechagua pia Mwanza. Walipokutana uwanja wa Mkapa, ubao ulisoma Simba 2 Polisi Tanzania 0. Hivyo utakuwa ni mchezo wa ushindani kwa sababu Simba inahitaji kulinda rekodi ya Polisi Tanzania na kocha mkuu Malala ya 50 inahitaji pia kulipa kisasi. Ukitazama msimamo, Simba ipo nafasi ya kwanza mara baada ya kucheza mechi 27 na pointi 67, huku Polisi Tanzania ikiwa nafasi ya 6 na pointi 41 mara baada ya kucheza jumla ya mechi 30. Kwa hiyo utaona Simba wenyewe wako kwenye nyakati nzuri sana pia za kuweza kujibaragua na kuweza kujisifu kuhusiana na hili ambalo linaendelea, ikiwa ni pamoja pia na kuweka sawa masuala mbalimbali ambayo yanaweza kuwa kwa upande wao. Lakini pia amekuwa akitajwa Walter Bwale, licha ya kwamba kuelezwa kwamba ni ngumu sana Simba itapata ugumu kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo wa Al Ahly raia wa DR Congo Walter Bwalya ambaye anawaniwa na timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Timu hiyo pia imepanga kukifanyia maboresho kikosi chao kwa kusajili beki wa kushoto wa kati na kiungo mshambuliaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Tayari timu hiyo pia imepeleka ofa kuhitaji saini ya mshambuliaji aliyekuwa akicheza Nkana Rangers ya Zambia na kutoa Al Ahly. Kwa mujibu wa mmoja wa mtandao kutoka Afrika ya Kusini, wakala wa Bwalya amefahamika kwa jina la Paricha Chikoye amekiri kwamba ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza mshambuliaji huyo, lakini Simba itakuwa ngumu kutokana na masuala ya fedha. Ni kweli Al Ahly wanataka kumwacha, lakini kwa Simba itakuwa ni ngumu. Awali ilikuwa ni tetesi kwamba anahitajika na Simba, ila ukweli ni kwamba Simba hawana uwezo wa kumlipa fedha ambazo tunahitaji kutokana na mkataba wa kule Al Ahly. Kumpata Bwalya sio jambo jepesi, na sisi tunahitaji fedha kubwa, siwezi kukutajia sasa, hiyo tunasubiri kuweza kukuambia hapo baadaye. Hii ni taarifa kutoka kwa meneja ambaye anaeleza wazi kabisa kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea, na wakati huu pia ambao kila jambo linakwenda sambamba na masuala mbalimbali pia yakitajwa kuwa katika wakati mzuri. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa ikiwa ni mzunguko wa pili msimu wa 2020 2021, Simba wako kileleni ama katika msimamo huo wako pale juu wakiwa na alama zao 67 mara ya kucheza michezo 27, lakini Young Africans nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo 29 wana alama 61. Azam FC wanashika nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 30 wana alama 60. Nafasi ya nne ni Biashara United ambao wamecheza michezo 31 na alama 46. Nafasi ya tano ni Namungo Football Club wamecheza michezo 31 na alama 42. Nafasi ya sita ni Kino Boys KMC wamecheza michezo 29 sawa sawa na Yanga kabla ya kucheza hii leo, wana alama 41. Nafasi ya saba ni Polisi Tanzania ambao watakwenda kukutana na Simba katika mchezo wa 31, wamecheza michezo 30 wana alama 41. Nafasi ya tisa ni Dodoma Jiji wamecheza michezo 30 wana alama 39. Nafasi ya 10 ni Ruvu Shooting ambao wanakutana na Young Africans wamecheza michezo 30 wana alama 37. Nafasi ya 11 ni Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 31 wana alama 36. JKT Tanzania wako nafasi ya 12 wamecheza michezo 31 wana alama 36. Lakini nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar wamecheza michezo 30 wana alama 34. Ihefu wako nafasi ya 14 wamecheza michezo 31 wana alama 34. Nafasi ya 15 ni Mbeya City wamecheza michezo 30 wana alama 33. Coastal Union wako nafasi ya 16 wamecheza michezo 29 wana alama 33. Gwambina wako nafasi ya 17 wamecheza michezo 30 wana alama 31. Lakini Mwadui wao hawa ni bye bye tayari wamecheza michezo 30 wana alama 19. Timu hizi kati ya Mwadui, Coastal na Mbeya City, yoyote atakayepambana bado ana nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutengeneza. Kwa hiyo uwiano wa alama hizo mpaka sasa timu zote zimetengeneza uwiano wa points 652 ikiwa ni jumla ya michezo 270. Mimi naitwa Kevin. Karibu tena wakati mwingine katika uchambuzi wa kina, taarifa mbalimbali, udadavuzi wa taarifa za maana zaidi kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania na mengine